Halmashauri ya wilaya yetu ina jumla ya wawakilishi wa wananchi ambao ni waheshimiwa madiwani 47 kwa uwiano wa madiwani wa kata 33, viti maalum 12 na wabunge wawili. Waheshimiwa madiwani watano tulioanza nao mwaka 2015 hatuko nao leo tunapomaliza mwaka 2020 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kujiuzuru mtu mmoja na vifo vinne. Anaumwa kutokana na hali hiyo, na yeye kuwa mgonjwa leo hii tungekuwa naye hapa, lakini tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka, basi ampe afya njema aweze kuimarika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kipindi hiki cha mwaka 2015 2020 baraza hili la halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa ambalo leo linamaliza muda wake limefanikiwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kishindo katika nyanja zote ikiwemo kukusanya mapato ya ndani, utoaji wa huduma za afya, elimu, maji, kilimo, mifugo na uvuvi, barabara, umeme, ardhi na maliasili pamoja na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kugusa kidogo takwimu za mafanikio ya baraza la madiwani hili linalomaliza muda wake leo hii. Ukusanyaji wa mapato ya ndani umeimarika kutoka shilingi bilioni 875.6 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 2.2 mwaka 2019. Ongezeko hilo la makusanyo ambalo ni zaidi ya mara mbili ni sawa na ongezeko la asilimia 251.6. Ongezeko hili ni makusanyo ya mapato ya ndani pamoja na mapokezi ya ruzuku kutoka serikali kuu. Naomba tujipigie makofi. Tumepata mafanikio ya kujivunia katika sekta ya afya ambapo tumeshuhudia ujenzi na upanuzi wa vituo vya afya vitano vya Mima, Kibakwe, Pwaga na Chipogolo Mtera. Ikifanya katika kipindi hiki sisi ambapo tupo tujipigie makofi. Vituo vitano ni vingi sana, wilaya nyingine hazina, zinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu. Upatikanaji wa dawa, utoaji wa huduma umeimarika sana leo mwaka 2020 ukilinganisha na mwaka 2015. Tujifagilie wenyewe. Kata 31 kati ya kata 33 sawa na asilimia 93.9 ya upelekaji na tulizoingiza vituo vyetu vyoo kata zetu zote kwenye mpango wa umeme. Maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ikiwemo ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 6 katika eneo la Mpwapwa mjini, ujenzi wa barabara ya zege zaidi ya kilomita 11 katika maeneo korofi, maeneo ya Miinuko Mikali kwenda Wota, Wangi, Mangaliza, Mbuga, Galigari, Rufu. Uongo kweli? Kubwa minane imejengwa na kukarabatiwa, uchimbaji wa visima virefu zaidi ya visima 12 vyenye futi 16 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 4.6 zimetumika kutekeleza miradi sahihi hii ambayo tunayo. Jamani, bilioni mbinu ya elimu msingi ikiwemo vyumba vya madarasa zaidi ya 110, matundu ya vyoo zaidi ya 230, vyumba vya nyumba za walimu zaidi ya 10 na ofisi za walimu 24 katika shule za msingi 17, 117 na shule shikizi 7. Kwa imejenga na kukarabati miundombinu ya elimu sekondari, vyumba vya madarasa zaidi ya 60, matundu ya vyoo zaidi ya 100, vyumba vya walimu 24, mabweni 7, mabwalo 3, maktaba 3, maabara ya sayansi vyumba 13 hadi kufikia shule 4 mwaka 2020. Ufaulu ume 2018 2019, ufaulu ni sawa na asilimia 100. Tumetengeneza mipango miji katika miji ya Mpwapwa, Kibakwe, Chipogolo, Pwaga. Imetu.